Kwa jina alikuwa anaitwa Priscilla. Priscilla alizaliwa pekee kwa mama yake na baba yake. Priscilla baba yake alikuwa ni mfanyabiashara wa magari. Alikuwa ni maarufu sana kwa uuzaji wa magari ya kisasa. Priscilla kipindi ana umri wa miaka 7, mara nyingi hukaa karibu na mama yake. Baba yake na mama yake walimpenda sana Priscilla. Priscilla alizaliwa na kuwa na umbo zuri sana lenye kuvutia, ingawa umri wake ulikuwa ni mdogo kwa kipindi hiko. Basi baba yake na Priscilla, kama nilivyokuambia, alikuwa ni mfanya biashara wa magari. Alikuwa mara nyingi akisafiri kwenda nje ya nchi kufuatilia miradi yake hiyo. Wakati anakuwa yupo kwenye miradi yake hiyo, mke wake, yaani mama yake na Priscilla, pamoja na mtoto wao Priscilla hubaki nyumbani na mama huwa kama mama wa nyumbani. Lakini mama yake Priscilla alikuwa na mchapuko wake unaoitwa kwa jina la John. Hivyo mara nyingi baba yake Priscilla anapokuwa amesafiri kwenda aidha Ulaya ama enda China, Hong Kong kuchukua biashara yake hiyo ya magari, basi mara nyingi mama Priscilla humfanya huyo John ni kama ndiyo baba Priscilla pale nyumbani, kwa maana anakuja pale anakaa siku mbili mara tatu, alafu yake akiona sasa ni muda wa baba Priscilla kurudi, basi humwacha John aondoke na ubaki yeye na Priscilla. Priscilla alikuwa amemzoea sana John kwa sababu mama yake na Priscilla alikuwa anamuita Priscilla na kumwambia John ni anko wake, hivyo amwite Uncle John. Basi Priscilla alikuwa amemzoea sana Uncle John. Lakini Priscilla alikuwa akishangaa mara nyingi mida ya kula wanakula pamoja yeye na Uncle John pamoja na mama yake, lakini mara nyingine ukifikia muda wa kulala, Priscilla hupelekwa katika chumba chake na Uncle John na mama yake kuingia chumba cha alichokuwa akilala baba yake. Basi Priscilla alikuwa akiona hivyo na kumzoea kuwa ni uncle wake John. Mama yake Priscilla alikuwa akifanya hivyo bila kujua kwamba Priscilla ni mtoto ambaye anajifunza vitu kutokana na mzazi. Basi yule Mr. John akija pale, Priscilla humfurahia sana na kumkimbilia na kumuita Uncle John. Hivyo Uncle John alikuwa ameshamzoea Priscilla kama mtoto wake wa kambo, lakini wakati huo anajua kabisa mumewe, yani baba yake na Priscilla, yuko nje anafikiria biashara. Hayo ndiyo yalikuwa maisha ya mama yake na Priscilla. Basi miaka kadri inavyoondoka, Priscilla alikuwa ni msichana sasa, anapata umri wa miaka kama 17 hivi. Priscilla akawa amemzoea tu Uncle John, lakini akili sasa imeanza kujenga kwamba okay, huyu mama ameniambia nimuite Uncle John, lakini mara nyingi mbona hulala chumba ambacho analala baba na mama. Pale Priscilla amekuwa tayari sasa amekwisha pata picha halisi kitu gani kinachoendelea. Priscilla ameshakuwa aware na mwenye kutambua kwamba kumbe mama yake ule ndio mchapuko wake, ila alimwambia tu amwite Uncle John kwa kutunza heshima. Basi mara Priscilla alipoanza kugundua hivyo, mara nyingi akiwa na mama yake jikoni wakipika, anamuuliza, kwani mama, mbona huyu Uncle John hatumuonagi kule kwa kina uncle tukiendaga Morogoro? Priscilla anamuuliza mama yake swali hilo. Mama yake na Priscilla humwambia kwamba huyu Uncle John huyu ni kaka yangu binamu ambaye anaishi mbali sana. Halafu akija baba yako usipende kumwambia kuhusu swala la Uncle John kwa sababu hawapatani huyu na Uncle John, hivyo ukimwambia utakuwa na ugomvi mkubwa. Priscilla alikuwa akijiuliza maswali ambayo mama yake akimwambia kuhusu Uncle John. Priscilla akamuuliza mama yake, kwani Uncle John na baba wamegombana nini ili nisimwambie kwamba Uncle John amekuja? Akamwambia baba yako akirudi usimwambie kama Uncle John anakuja hapa, na usisubutu kumwambia hivyo kwa sababu ukimwambia hivyo Uncle John atakuwa akuletee zawadi sababu Uncle John na baba yako hawapatani vizuri, kwa sababu kuna kipindi Uncle John alichukua hela ya baba yako, hivyo akijua kwamba anakuja hapa atatuletea ukorofi sote humu, atatupiga. Basi Priscilla akawa anaambiwa hivyo, lakini kwa akili yake kama mdada sasa ameshagundua kumbe Uncle John ni mchepuko wa mama yangu. Basi maisha akawa yanaendelea hivyo. Mama yake na Priscilla, mara baba yake Priscilla anaposafiri basi hufanya hivyo, humpigia simu Mr. John, na Mr. John huja kuishi pale kwa siku 3-4, na baada ya kuhisi kwamba mumewe anarudi basi humwambia Uncle John aondoke. Maisha yakawa hivyo na Priscilla akawa anatambua hivyo. Basi maisha yalikwenda kwa muda mrefu kiasi hicho ambacho mama Priscilla alikuwa amemzoesha binti yake huyo kuwa huyu ni Uncle John. Siku moja baba Priscilla alitoka zake Uingereza, alileta zawadi nzuri tu. Alileta zawadi ya magari, alileta zawadi ya mabegi mazuri na nguo nzuri. Basi Priscilla alijisahau, alijikuta tu akizungumza, da, baba ameniletea zawadi nzuri kuliko anazonileteaga Uncle John. Baba yake na Priscilla alimtazama Priscilla akamwambia, zawadi anakuleteaga nani? Akamwambia, ah, hamna, nimekosea. Nilikwambia tu kwamba zawadi ulizoniletea tofauti na zile ambazo nilizoziona kwenye filamu mule, ameletewa mtoto yule kwenye picha. Ah, kumbe unasema mambo ya filamu. Nikajua kuna anko anakuleteaga zawadi. Akamwambia hapana. Pale Priscilla alishtuka kidogo kuona kwamba mama yake alimkanya asimwambie kuhusu Uncle John. Basi akawa anaendelea Priscilla kuzungumza na baba yake. Basi siku hiyo Priscilla baada ya chakula, baba yake na Priscilla akamwambia Priscilla kwamba leo nataka twende tukatembee mwanangu. Basi mama yake na Priscilla akasema, nendeni mkatembee mtu na babake, mimi leo napumzika tu naangalia season hapa nyumbani. Basi Priscilla akatoka na baba yake wakaelekea huko supermarket Mlimani City. Basi walipofika kule Mlimani City waliona juisi nzuri pamoja na nguo na vitu tofauti tofauti kama unavyojua tena soko la Mlimani City lilivyo. Basi walipofika pale, babake na Priscilla akamnunulia Priscilla nguo, akamnunulia na vitu vingine vidogo vidogo. Mara kidogo Uncle John alikuwa anapita hivi na hakumuona Priscilla, lakini Priscilla alimuona Uncle John. Basi Priscilla alitoka spidi sana kwa kuwa alikwisha mzoea, alimkimbilia na kumlukia Uncle John, kumwambia Uncle John, shikamoo, niko na baba. Uncle John alishtushwa sana kwa sababu anamjua baba yake na Priscilla, ingawa baba yake Priscilla hamjui yeye. Basi alivyomlukia John aliona leo kweli sasa nimepatikana, mtoto amenilukia kiasi hichi cha kunizoea baba yake atahisi nini? Basi baba yake na Priscilla akasogea pale mpaka kwa Uncle John akamsalimia, ingawa hamjui, lakini Uncle John alijaribu kutumia uongo tu, akamwambia huyu bwana binti yako amenizoea sana, kule shule anaposoma kule mimi nilikuwa gateman zamani, kwa hiyo ananijua watu, wanafunzi wengi wananiita Uncle John, Uncle John, kwa hiyo amenizoea sana. Priscilla mzima safi. Priscilla alitaka kusema kitu kwa babake, lakini alikumbuka kauli aliyoonywa na mama yake kwamba ukisema tu kutatokea ugomvi mkubwa. Hivyo Priscilla alibakia nalo rohoni, hakumwambia chochote baba yake kwamba Uncle John yule anahusiana na kuja nyumbani au vipi. Basi alimwambia yule wakati wanakwenda sasa babake Priscilla na Priscilla. Priscilla akamuuliza babake Priscilla akamuuliza Priscilla, kwani yule ndio Uncle John ulisema wa shuleni kwenu eh? Akamwambia baba yule wa shuleni yule alikuwa gateman wetu. Kwa hiyo watu wengi, wanafunzi wengi tumemzoea kama alivyosema mwenyewe tu. Akamwambia basi hakuna shida. Hivyo babake Priscilla hakujua chochote kuhusu Uncle John, alijua tu ni kweli ni gateman. Basi wakaenda kwenye mizunguko yao, na walipofuka kwenye mizunguko yao, walipomaliza wakapanda gari na kuelekea kurudi nyumbani. Waliporudi nyumbani, Priscilla alikuwa amebeba zawadi kwa ajili ya mama yake, pamoja na baba yake walibeba zawadi pia kwa ajili ya mama yake. Basi walipofika pale, Wakampa zawadi mama yule, mama yake na Priscilla. Baada ya hapo wakaandaa chakula wakala. Lakini walipokuwa jikoni sasa, Priscilla na mama yake kwa kuwa ni marafiki, Priscilla akamwambia mama yake, mama, tulipokwenda kutembea na baba tulikutana na Uncle John na nilimrukia nikamkumbatia. Mama yake akashika mdomo kwa kuona sasa maji yamemwagika. Akamwambia, ehe, ulivyomrukia baba alikwambiaje? Akanambia, baba akasogea mpaka pale akamsalimia Uncle John. Baadaye Uncle John akaanza kumweleza baba kwamba mimi nilikuwa gateman wao zamani, hivyo wanafunzi wengi wamenizoea pale shuleni alipokuwa anasoma Priscilla. Ndiko baba akamuelewa, kumbe Uncle John kumbe alikuwa ni gateman wetu. Lakini tulipokuwa njiani akaniuliza tena, yani Priscilla sasa anamwelezea mama yake. Akaniuliza tena, kwani yule ndo gateman wenu anaitwa Uncle John? Akamwambia eh. Nikakumbuka kwamba uliniambia mama nisimwambie baba chochote kuhusu Uncle John. Akamwambia kumbe mwanangu una akili. Mama Priscilla sasa anamsifia Priscilla kwa maneno ambayo amempa. Anamwambia mwanangu una akili sana, kwa sababu nimekupa siri nzito na usiweze kusema kwa baba yako, kwa sababu baba yako ni mkorofi sana, humu ndani tunaweza tukapigwa wote bastora tukafa. Hivyo baba yako ampendi Uncle John kwa sababu alishawahi kumwibia pesa yake. Basi Priscilla akalijua hilo, lakini Priscilla kwa kuwa sasa ana miaka 17 ameshajua kwamba mama ananizunguka hapa, lakini huu ni mchepuko wake. Anko gani analala kitanda kimoja na mama? Anko gani analala chumba cha baba? Anko gani baba akirudi haonekani hata kutokea hata kidogo, lakini baba akisafiri ndio anakuja. Hivyo Priscilla alikuwa tayari ameshakopi maisha yale kwa kujua kwamba kumbe baba akiondoka mama huja na Uncle John wanaingia chumbani. Basi mambo yakaenda hivyo. Baada ya miaka kadhaa hivi, Priscilla amekuwa mtu mzima sasa, amemaliza elimu ya chuo kikuu na Priscilla amepata mwenza, anataka kuolewa. Basi ikafanyika harusi kubwa, kwa kuwa baba yake alikuwa ni tajiri sana, kwa sababu baba yake alikuwa ni bosi wa magari na huuza magari ya kisasa zaidi kuliko kawaida. Basi harusi hiyo ilipofanyika, wakahudhuria watu wengi sana, wafanyabiashara wakubwa, mpaka pale kwenye harusi na Priscilla akaolewa. Basi Priscilla sasa akawa ni mtu mzima mwenye kujielewa na kuendelea na maisha yake. Lakini Priscilla alikuwa tayari amekwisha tambua Uncle John ni nani na kwa nini anakuja kwa mama yake. Basi maisha yakaendelea. Priscilla siku moja alipokuwa yuko nyumbani kwake na mume wake, mume wake akaanza kumwambia jambo moja. Mke wangu Priscilla, mimi sasa hivi nitakuwa busy sana kwa sababu nina biashara nyingi sana za kufanya. Alafu nitakuwa nasafiri ili kukuletea wewe nguo ili uje kuweka katika maduka yako ya nguo pamoja na vipodozi. Hivyo nitaenda Dubai, nitaenda China, nitaenda Marekani, wapi, sehemu tofauti kufuata bidhaa ili mradi tu mambo yaende, mke wangu. Priscilla akamwambia, sawa mume wangu, nimekuelewa, kwani unachokisema ni jambo la muhimu sana. Hata baba vile alikuwa ni anasafiri mara nyingi sana pale nyumbani, lakini kuhakikisha kwamba tunaishi vizuri na maisha yanaenda vizuri. Hivyo hata wewe mume wangu unachokisema ni kizuri, kwa sababu kikubwa tu mimi napenda nipate maendeleo. Hayo maneno akawa anasema Priscilla baada ya kuambiwa na mume wake kwamba mume wake sasa ataanza kuwa busy baada ya kumaliza baada ya kuishi pale muda mrefu na kuzoeana katika ndoa. Basi mume wake sasa na Priscilla ameanza kusafiri kuelekea Marekani, wakati mwingine anakwenda zake Dubai na anakwenda nchi tofauti kutafuta bidhaa kwa ajili ya biashara zake. Priscilla safari ya kwanza mume wake alienda kukaa kama mwezi mmoja na nusu hivi. Sasa Priscilla pale nyumbani alikuwa yuko mpweke sana. Alikuwa mara nyingi anaangalia season mpaka zinaisha, episode zote anatazama. Lakini akawaza akaona, da, hebu ngoja nifanye kama alivyokuwa akifanyaga mama kipindi kile, kumleta Uncle John pale nyumbani na kulala naye chumba kimoja.
Kwa kuwa Priscilla alikwisha jua kwamba Uncle John alikuwa ni nani, alikuwa ni mchepuko wa mama, anamsaidia mama mara tu baba anaposafiri. Basi Priscilla akakopi yale maisha ambayo alikuwa mama yake anaishi kule kabla, wakati yeye yuko umri wa makamo, alikuwa akimwona Uncle John akiingia nyumbani kwake. Basi Priscilla naye akajikuta anatoka zake na kwenda sokoni. Alikutana na baba mmoja hivi yuko kwenye gari, akamsimamisha, akamsalimia na then akamhitaji kumpa namba ya simu kama ilivyo ada tena wanamume kwenye kutongoza. Basi Priscilla akampa namba ya simu yule mkaka, wakaanza kuwasiliana. Priscilla akamwambia yule mkaka kwamba mimi nina mume wangu, lakini mume wangu mara nyingi huwa anasafiri, hivyo naomba uwe unakuja nyumbani, nitakuonyesha nyumbani, lakini mara tu mume wangu atakaposafiri, ili uwe unakuja na maisha yaendelee. Basi yule mshikaji akamwambia hakuna noma, mimi nitakuwa niko makini sana, nitaonyesha heshima zote kwa mume wako na kila kitu. Nadhani hilo ndilo litakuwa la msingi zaidi. Basi Priscilla katika lile akakubaliana nalo. Baada mume wake tena kusafiri kwa mara ya pili kuelekea nchini Dubai kufata bidhaa, Priscilla akamtafuta yule mwanamume na kumpigia simu kwamba huyu mtu amekwisha safiri, naomba usiku wa leo uje hapa nyumbani. Basi yule jamaa aliona kwamba ni fursa kubwa sasa, Priscilla mume wake amesafiri, hivyo mimi natakiwa niende pale kwake. Basi jamaa alipofika mida ya saa 4 usiku alikwenda mpaka maeneo ambapo Priscilla alimuelekeza, akapiga simu, Priscilla akamfuata. Na bahati nzuri nyumba anaoishi Priscilla ina sehemu ya parking ya gari kama 4 hivi. Basi yule jamaa Priscilla akafungua geti, jamaa akaingia na gari, akaipaki gari na kuanza kuwa huru sasa katika nyumba ya Priscilla na mume wake. Basi yule mwanamume akaanza kuingia ndani sebuleni, akamuuliza Priscilla, unaishi peke yako? Akamwambia, humu naishi peke yangu mimi na mume wangu, na bado hatujafanikiwa kupata mtoto. Akamwambia haya, hakuna shida. Basi Priscilla akaandaa chakula kizuri sana, akamwandalia yule jamaa, wakala. Baada ya hapo wakawa wanatazama season, na baada ya kutazama season wakaanza tena mambo ya utu uzima, nadhani utakuwa umenielewa. Mambo yakaanza mara Priscilla sasa ameanza kukamata ikulu ya bwana yule. Aliposhika ikulu, basi na yule jamaa akashika wizara ndogo yake, ikawa ni kazi rahisi kabisa. Basi wakaitana chumbani na kwenda kufungua mafaili yao yalivyo huko. Basi wakafanya yao huko katika chumba, na baadaye yule mwanamume akatoka akakoga, akabaki tena sebuleni. Mwanamume yule akataka kuondoka siku ile ile usiku wake, lakini Priscilla akamwambia usiwe na wasiwasi, mume wangu hayupo na ondoka tu kesho asubuhi, kwa sababu kama anataka kurudi atanitumia mimi message before siku 3 before ataniambia, hivyo nitakujulisha upate kuondoka. Basi yule mwanamume akasema sawa, hakuna tatizo, mimi nitafanya hivyo. Basi yule mwanamume akalala mpaka asubuhi na kisha akaondoka kwenye shughuli zake. Basi ilipofika jioni, Priscilla amenogewa sasa, akafanya tabia kama ile ambayo mama yake alikuwa akifanya kwa anko wake John. Basi Priscilla ilipofika amemaliza shughuli zake, akawa anajiona mpweke, basi akamtafuta yule mkaka. Alipomtafuta akamwambia naomba na usiku wa leo uje mara moja. Jamaa akamwambia poa, hakuna shida, mimi nikitoka kwenye mizunguko yangu nitajitahidi ili nipate kuja mapema. Akamwambia hakuna neno. Na nyumba ilipokuwa ya Priscilla na mume wake imekaa sehemu nzuri sana ambapo kuna utulivu, na kama unavyojua tena kwa kishua hata siku moja huwezi kumwona mtu anatazama mambo ya mwenzie, kwa maana kila mtu hudili na mambo yake binafsi na kufanya maisha yake kiujumla. Basi ilipofika jioni ile, yule jamaa alikuja tena kwa Priscilla kama kawaida. Alipokuja Priscilla alimkaribisha kwa uzuri sana. Siku hiyo Priscilla alikuwa amepika chakula kitamu zaidi ya siku ile.
Basi alipofika yule jamaa alimkaribisha, na baada ya hapo alimwambia tu kwamba leo naomba pia ulale kwa sababu nina jambo la muhimu sana nataka nikufanyie. Yule jamaa akasema sawa, hakuna tatizo lolote, mimi nipo hapa kwa ajili yako. Basi Priscilla alipomaliza kupika chakula kile, akaandaa, akamwambia keti hapo. Yule mkaka akaketi. Alipoketi akamwambia, nisikilize mpenzi wangu, mimi kama nilivyokuambia nina mume wangu, lakini wewe nataka uwe ndio mchepuko wangu permanent. Kama mume wangu anaposafiri basi inakuwa ni zamu yako. Jamaa akamwambia, kwa hilo tu ondoa shaka, mimi niko tayari kwa lolote, kwa kuwa nimetokea kukupenda sana. Priscilla akamwambia, leo nimekuandalia chakula, lakini nisingependa chakula hiko ule mwenyewe. Nilitaka nikulishe mimi kwa kutumia kijiko, lakini nikulishe pia nyama kwa kutumia mdomo wangu. Jamaa sasa likaanza kuchanganyikiwa kuona kweli sasa nimeingia katika dimbwi la mahaba, dimbwi ambalo siwezi kuliacha hata kidogo. Basi Priscilla akachukua kijiko cha kwanza, ilikuwa ni mtori siku hiyo, mtori na nyama pamoja na wali mweupe kidogo. Basi akaanza kuchukua kijiko kile na kumlisha. Yule jamaa alijisikia faraja, alisisimka, kwani katika maisha yake hakuwahi kupendwa kwa kiasi kile ambacho Priscilla anamwonyesha mapenzi. Basi alikuwa anamlisha taratibu na kuchukua nyama kuiweka Priscilla katika mdomo wake na kumpa nyama kwa kutumia mdomo. Jamaa alipagawa sana, alivurugwa kwa penzi lile la mke wa mtu, yaani Priscilla, kwa sababu mume wake amesafiri, hivyo Priscilla anaponda raha na kijana huyo. Basi maisha yakaendelea. Baada walipomaliza kila kitu, kama ilivyo ada tena, unavyojua hakuna urafiki kati ya fimbo na ng'ombe. Basi Priscilla akamchukua yule mkaka, wakaelekea chumbani huko na kuanza kufungua mafaili yao upya kabisa. Basi chumbani huko mafaili yalisomwa kwa namna ambayo kila mmoja alikuwa anaweza na ufanisi wa usomaji wake. Basi kulikuwa na mambo ya hatari sana huko. Kulikuwa na mahaba ambayo Priscilla hakuwahi kuyapata katika maisha yake. Kama unavyojua tena, vijana wauni, ameshajua huyu ni mke wa mtu, basi ufungua ukurasa mpya na ufanya kila liwezekanalo kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa kwa upande wake. Basi ikaenda hivyo. Priscilla akalala mpaka asubuhi na kijana yule, mapenzi yakawa moto moto. Basi kijana yule alipofika asubuhi akaelekea bafuni, wakaelekea wote kwa pamoja na Priscilla. Priscilla akamkogesha kijana yule na kumpaka sabuni sehemu zake zote zinazohusika. Nadhani unajua, Priscilla alimkogesha vizuri mpaka jamaa alipagawa. Na mwisho wa siku jamaa akaona bora afungue ukurasa huko huko bafuni ili mafaili yasomeke vizuri. Basi alifanya hivyo, akasoma mafaili kadhaa. Basi baadaye wakakoga na kuanza yule kijana kuomba ruksa ya kutoka sasa kuelekea kwenye mizunguko yake. Kijana huyo akanogewa sana na penzi la mke wa mtu, yaani Priscilla. Basi kijana huyo alipokwenda kwenye mizunguko yake, muda wote alikuwa akimwaza Priscilla. Lakini jambo ambalo lilikuwa likimuumiza zaidi kwamba Priscilla ni mke wa mtu, ingawa mmewe hayuko Tanzania kwa kipindi hiki, yuko nje anapambana maisha, lakini alikuwa jamaa kidogo anapata maswali ya kujiuliza. Lakini kwa kuwa alikuwa yuko ndani ya dimbwi la mahaba, haikumuia ngumu sana kuona ni jambo tu la kawaida, ngoja maisha yaendelee. Basi kijana akaendelea kwenye shughuli zake, lakini baada ya nusu saa hivi aliona message ya Priscilla imeingia katika simu yake. Kijana yule kwa kuwa anampenda sana Priscilla, aliifungua haraka sana kujua kuna maagizo gani. Basi Priscilla alimtumia message kwamba naomba usije ndani ya wiki hii, nitakujulisha mwenyewe kwa sababu mume wangu yuko kwenye ndege anarudi, hivyo muda wote atakuwepo. Lakini kingine naomba pia usitumie simu yangu kupiga mpaka nikutafute mimi. Basi yule mvulana akamwambia hakuna shida baby, wala usijali, ila kabla ya yote bibi wangu ningeomba unitumie kama 200,000 hivi, nina shida nayo. Basi Priscilla akachukua 200,000 akamtumia pamoja na ya kutolea. Mambo yakaenda hivyo.
Basi baada ya siku moja mume wake na Priscilla alirudi. Alifurahi sana kufika pale nyumbani na Priscilla alimkumbatia kwa kuwa naye Priscilla anampenda mume wake. Mapenzi yalikwenda kuwa moto moto. Yaani Priscilla alifurahishwa sana na ujio wa kurudi mume wake. Basi mume wake alirudi, wakaenjoy, wakafurahi sana. Alimletea zawadi ya gari mpya kabisa aina ya RAV4. Basi akampa na funguo. Priscilla alienjoy sana kuona kwamba sasa mume wangu mapenzi yamekuwa bulbul. Priscilla sasa akawa naye anatembelea matako, yani vijana wa sasa husema anatembelea matako, yani anatembelea gari kwa kweli. Basi Priscilla akawa sasa anatembelea gari yake hiyo bila shaka yoyote alioletewa na mume wake. Baada ya kupita mwezi mmoja hivi kama na nusu, mume wake na Priscilla alimwaga tena Priscilla kumwambia kwamba safari hii nitaenda kukaa miezi kama mitatu hivi, lakini nitarudi kwa sababu hapa nina miradi mingi ya kufanya mke wangu, hivyo nitakaporudi nikuletee zawadi gani? Priscilla akamwambia yoyote ile utakaipenda wewe mume wangu, nami pia nitaipenda, sidhani kama kutakuwa na tatizo lolote. Akamwambia basi heri, mimi kama nitakachokipenda mimi nawe umekipenda mke wangu, hilo sidhani kama ni tatizo hata kidogo. Basi mume wake na Priscilla akafunga safari na kuelekea huko alikokwenda kwa ajili ya kupambana na maisha ili mradi kupata mambo yake yakae sawa. Basi ilipita siku ya kwanza, siku ya pili, Priscilla akampigia simu danga lake kama kawaida. Basi danga alipoona simu ya Priscilla likaona yes, mambo ni moto moto sasa. Akampigia, mazungumzo yalikuwa kama ifuatavyo. Halo? Halo baby. Mambo? Mambo safi penzi wangu, vipi? Mbona kimya kingi sana? Mzee bado yupo? Hapana, alikuwepo lakini sasa anasafiri, yani amekwisha safiri. Hivyo nakuomba jioni ya leo uje. Sawa mpenzi wangu. Nikuletee zawadi gani? Nitajisikia raha sana endapo utaniletea apple pamoja na ndizi. Sawa mpenzi wangu, nitafanya kila liwezekanalo nikuletee vitu hivyo. Nije mida ya saa ngapi? Na anyway, at any time kama utakuwa umemaliza shughuli zako itakuwa ni bora zaidi. Basi sawa, nimekuelewa mpenzi wangu. Basi mazungumzo yalikuwa hivyo baina ya Priscilla na mchepuko wake. Basi ilipofika jioni kama kawaida, yule mchepuko akaelekea kwa Priscilla. Alipofika pale, Priscilla kama ilivyo ada alipika chakula kitamu sana, chakula ambacho kilikuwa kinamsisimua sana yule mwanamume. Na mwanamume yule kwa kuwa alikuwa bado hajaoa na alikuwa ni kijana tu, alijihisi kwamba Priscilla ni mke wake sasa, kumbe ni mchepuko. Basi akawa anaendelea kula na kuendelea na kufungua kurasa za maisha yao kama kawaida, wakawa wanafanya mapenzi moto moto. Na kijana yule amerudi na mizungu mipya kabisa, yani vitu vipya kabisa vya kumpatia Priscilla. Kwa kipindi ambacho hakwenda kwa Priscilla, alikuwa anajifunza mbinu tofauti za kumkamata binti huyu ili mradi tu apagawe na kusahau mume wake na kumkumbuka yeye muda wote. Kama unavyojua tena wahuni, hayo ndio mambo wanayoyapenda. Wanapenda sana ganda la ndizi, vijana wa sasa husema mteremko. Mambo yakaendelea hivyo. Basi Priscilla kama ilivyo ada akawa anaendelea na mchepuko wake pale. Wamemaliza kula, wakakaa wanatazama season, na baada ya hapo wakaingia chumbani na kuendelea na mizunguko yao ya kawaida. Basi mambo yalikwenda hivyo kama ilivyo ada. Basi maisha yakaendelea. Ilipofika asubuhi, yule kijana kama kawaida yake akawa sasa anaelekea kwenda zake kazini. Maisha yakaenda hivyo. Basi mume wake na Priscilla yuko zake huko nje anapambana na maisha na kufanya mambo mengine kabisa. Sasa mume wake na Priscilla alipofika zake huko nje, Alinunua bidhaa nyingi sana kwa ajili ya biashara, na bidhaa hizo alizonunua zilikuwa ni bidhaa ambazo nzuri, na kwa kweli kimaisha sasa alikuwa biashara zake zinakwenda vizuri kabisa. Lakini alimwahidi kwamba atatumia muda mwingi kidogo kukaa huko, na hivyo Priscilla ilimfanya ajiachie sana na kuwa huru kwa kuona kwamba mume wake hatorudi muda mfupi kiasi hicho. Basi mume wake alipofika kule nje alipatwa na maradhi ya homa, alijisikia mwili unauma sana, hivyo afya yake haikuwa nzuri. Ilimpelekea mpaka kupelekwa hospitali na kwenda kulazwa kwa ajili ya check up zaidi. Lakini mume wake hali hiyo ilivyokuwa mbaya zaidi, kulikuwa na rafiki yake mmoja ambaye anafanya naye biashara huko na kwenda kununua. Alimshauri mume wake na Priscilla kwamba urudi Tanzania kwanza, kwa sababu afya yako haiko vizuri, hivyo ngoja tuchukue ndege hapa nikupeleke Tanzania ili urudi pale nyumbani. Ukishatoka hapo uangalie afya yako itakapokaa sawa, basi itakuwa ni wakati mzuri sasa wa kurudi tena na kwenda kufanya mambo yako ya makusanyo ya biashara. Basi yule mume wake na Priscilla aliogopa kumpigia simu Priscilla kumwambia kwamba mimi naumwa na hali mbaya, kwa sababu anamjua Priscilla anampenda sana. Hakujua kwamba Priscilla ni msaliti. Yeye alijua Priscilla ni mpenzi wake wa dhati ambaye anampenda sana, hivyo hawezi kumshtua, itamfanya ajisikie vibaya. Basi wakachukua ndege na kurudi zao Tanzania, lakini walichukua ndege ya usiku sana, hivyo walifika airport mida kama ya saa 6 hivi. Wakati huo Priscilla amekwisha mpigia yule mchepuko wake aje nyumbani kulala, kwa sababu anajua kabisa mume wake harudi leo wala kesho. Hivyo alikuwa yuko huru, sasa ni wakati wake wa kula bata. Ilipofika mida ya saa 6 kama na nusu hivi, yule mchepuko wa Priscilla na Priscilla walipokuwa mure ndani kwa kina Priscilla, walivyomaliza chakula pale walijihisi joto kidogo, na hivyo wakaenda bafuni kwa pamoja kwenda kukoga. Mungu si Asumani bwana, mume wake na Priscilla ameshashuka airport na jamaa yake amemchukua katika gari na kumpeleka mpaka nyumbani kwake. Walipofika nje, yule jamaa wa Priscilla, yani rafiki yake na mume wa Priscilla, yani shemeji yake Priscilla, akapiga oni ya gari getini. Priscilla alishtuka kidogo wakati wako bafuni kwamba oni hiyo ni ya nani, kwa sababu mume wangu yuko Ulaya, huyu nani? Lakini Priscilla hakuwa na mashaka, alijua kwamba huenda akawa ni mama yake au baba yake amekuja kumtembelea. Hivyo alimchukua yule mwanamume haraka sana akamwingiza chumbani akamfungia, na yeye akatoka kwenda kufungua geti. Alipofungua geti alimkuta yule mume wa rafiki, yule shemeji yake. Shem, vipi, mbona saa hizi usiku? Akamwambia hapana, nimekuja na mumeo hapa, unajua tulivyokuwa nje kule, huyu hakuwa vizuri, hivyo nimemleta ili tuje kuangalia afya zaidi. Da, Priscilla pale aliloa sana, kwa sababu si jambo ambalo alilotarajia na si kawaida ya mume wake, kwa sababu mume wake mara nyingi akitaka kurudi mara nyingi humtumia message, lakini hiyo alirudi kwa dharura na bila kumtumia message. Priscilla akaanza kushikwa na butwa sasa na kuona mambo tena yameshakuwa magumu kwa kweli, hajui nini afanye na amepagawa na yuko njia panda. Basi yule shemeji akamchukua mumeo na Priscilla wakaingia mpaka ndani, wakakaa sebuleni. Priscilla sasa shughuli imeanza kuwa ngumu. Priscilla akafungua chumba akaingia ndani. Kuingia ndani akamwambia jamaa, bwana, maji yameshamwagika, mambo yamekwisha haribika, mume wangu amerudi ghafla bila ya taarifa. Jamaa naye ndani mkojo mbwambwambwa sasa, anaona leo sasa ndio siku ya kupigwa bastola, nitafanyaje juu ya maisha yangu haya? Basi Priscilla akawa sasa aelewi, ndani anaingia mara anatoka. Mara ghafla Priscilla akamwambia yule jamaa aingie uvunguni. Jamaa aliingia uvunguni. Basi baada ya hapo mumewe na Priscilla akaingia ndani. Hivyo Priscilla alimwambia usiingie kwanza, ngoja nitandike. Basi akaingia ndani, jamaa yake na Priscilla akalala kitandani. Na Priscilla akalala. Jamaa liko vunguni hivi, lina hema, mambo yamekuwa mazito. Basi wakalala pale. Priscilla hakuwa nomo kabisa. Mume wake akaanza kumuuliza, mbona hauko kawaida? Wakati huo shemeji yake aliyemleta mumewe amekwisha ondoka sasa, naye kwenda huko nyumbani kwake. Mumewe anamuuliza Priscilla, mimi naumwa kweli, lakini mke wangu mbona leo hauko sawa? Ama ujio wangu wa ghafla kurudi nyumbani nimekushtua? Priscilla akamwambia, hapana mume wangu, na kuwaza tu, unajua unapoumwa wewe na mimi pia nachanganyikiwa. Wakati wanaongea maneno hayo, lile jamaa liko chini ya uvungu, lina mambo yanamchanganya kabisa. Basi mara kidogo jamaa tena aliyekuwa chini ya uvungu, nguvu zimemwishia, mkojo unaanza kumtoka. Basi mkojo unavyomiminika hule, maji yanachuruzika sasa, yanatoka uvunguni na kwenda katika kodo. Mume wake na Priscilla akamuuliza Priscilla, mbona naona kwenye uvungu yanatoka maji? Kuna chupa umeweka ya maji imemwagika au imekuwaje? Priscilla akanyamaza kimya, hakuweza kumjibu kwa sababu alibanwa na kidudumizi. Mara kidogo jamaa alishindwa kuvumilia hali hiyo, aliinuka na kwenda kuchukua tambara la deki nje kidogo kwenye kodi, sio mbali, na kuingia tena chumbani kufuta, lakini akashangaa maji yale yana rangi rangi kidogo kama ilivyo. Unajua maji na mkojo ni vitu viwili tofauti. Mkojo kuna rangi kidogo unakuwa nao. Yule mume na Priscilla wakati anafuta akaona ngoja nichungulie. Alivyochungulia ndo akalikuta jamaa limelala limejikojorea kwa uoga, kwa kujua kwamba leo nitakufa. Mume wake na Priscilla akamwambia Priscilla, mke wangu unafanya nini sasa? Hili jamaa huku uvunguni limefanya nini? Ni jambazi ni nani? Priscilla akashtuka sana, akasema hey, kuna mtu? Akamwambia hey. Basi mume wake na Priscilla akatoa bastora, akamwambia haya, toka sasa, toka nikupige ya kichwa hapa. Priscilla akamplizi sana mume wake, mume wangu usimpige, usimpige mume wangu, nitakuhadisia kitu gani kilichokuwa kinaendelea. Mume wake na Priscilla sasa, baada ya maradhi, lakini akawa na hasira sana, akamwambia unasemaje? Mimi nataka nimpige bastora huyu sasa hivi, kwa sababu sitaki mimi maelezo ya kipumbavu pumbavu hapa. Huyu ni nani? Na ndio maana ulikuwa na wasiwasi kubwa sana, kwa sababu nimerudi hapa ghafla bila ya taarifa, na hicho ndicho kinakuchanganya wewe sasa. Kumbe ninapokupaga taarifa unakuwa unamshtua jamaa lako, linakuwa linaondoka, si ndivyo? Priscilla akawa anatoka na machozi na kububujikwa na machozi na kuona sasa da, maji yamekwisha mwagika. Basi mume wake na Priscilla hakufanya makosa, akampiga bastora yule jamaa ya kichwa, jamaa akadondoka chini akafa. Lakini pia mume wake na Priscilla akapiga simu polisi kuambia kwamba kuna jambazi amekuja nyumbani kwangu, hivyo nimempiga bastora. Basi polisi walikuja kwa kuwa wanamfahamu ni mfanyabiashara mkubwa, walikuja pale, lakini kuja pale itabidi wote kwa pamoja wakamatwa wakaelekea polisi. Walipofika polisi, mume wake na Priscilla akatoa maelezo kama yalivyokuwa, lakini polisi wakarudi pia upande wa pili kumhoji Priscilla. Priscilla kwa kuwa maji yalikwisha mwagika, alizungumza ukweli tu kwamba huyu mimi ni mchepuko wangu, mara nyingi mume wangu anaposafiri basi huwa namtumia huyu kama mume wangu, hivyo mume wangu amerudi ghafla na ndio bahati mbaya tena imekwisha tokea. Basi akapigiwa simu mama yake na Priscilla na baba yake, wakaenda mpaka pale, wakaulizwa maswali, akawahoji kitu gani kinaendelea, wakamhadisia jambo alilofanya mtoto wao Priscilla. Lakini baadaye polisi wakasema, hapana, hebu tukae vizuri na Priscilla na mama yake ili tujue zaidi kitu gani kinachoendelea, kwa sababu wanawake ndio mara nyingi wanajua siri za watoto wao. Askari walipokaa na Priscilla pamoja na mama yake, na walimwita baba yake pia pamoja na mumewe ili kudiskasi jambo kabla hajatoka hukumu juu ya kifo cha yule jamaa aliyopigwa bastora na mume wa Priscilla, kwa sababu mazingira hayakuonyesha kama ni jambazi. Basi Priscilla akasema ukweli wake kwamba huyu mimi ni mtu wangu na haya ndiyo maisha ambayo mimi nilijifunza kutoka kwa mama yangu. Askari wakashtuka kidogo, ulijifunza nini? Wakati huo baba yake yupo, mumewe yupo na mama yake yupo. Akaambia Priscilla, umejifunza kitu gani kutoka kwa mama yako? Akasema, zamani mimi wakati nakuwa nilimuonaga mama akimleta mtu ndani na kuniambia mimi ni Uncle John. Lakini mara nyingi Uncle John alikuwa hakija nyumbani pale, wakati huo baba amesafiri kibiashara, ndio anakuja pale na analala chumba cha baba. Hivyo baada ya wakati nakuwa nikagundua kwamba yule si uncle, yule ni mpenzi wake, yani mchapuko na wa mama. Hivyo niligundua hilo. Lakini miaka yote hiyo baba alikuwa hajui chochote kinachoendelea. Na mimi nimelifanya hili kwa kurithi kile mama alichokifanya, kwa kuishi. Kumbe kama mtu unahitaji uwe na mtu, unahitaji ufanye siri kama ambavyo mama alivyokuwa anafanya kwa Uncle John na kuniambia mimi nisimwambie baba. Hivyo nami nilijaribu njia ya mama, kwa sababu mimi nafata mama alivyonilea, kwani mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Hivyo mimi nilikopi wrong kwa mama, na ndio maana nimesababisha kifo cha huyu jamaa. Askari pale wote na baba yake Priscilla akashika kichwa kwamba he, kumbe kulikuwa na Uncle John wakati mimi nasafiri kipindi kile Priscilla yuko makamu. Akaona sasa huu ni mtihani mwingine sasa. Basi askari wakashikwa na butwa na wakamwambia mama yake na Priscilla, wewe mama, kama ulikuwa ukifanya hivyo, hivyo ndivyo Priscilla amerithi kutoka kwako. Sasa hiki kifo kinaonekana kwa maelezo tu kimesababishwa na Priscilla na mwenendo wake. Hivyo sisi tunadili na Priscilla na huyu jamaa ameua bila makusudio, kwa sababu amemkuta mtu chumbani kwake na maelezo hayakuwa mazuri kwa mkewe, hivyo alipatwa hasira na kumpiga bastora. Hivyo Priscilla anatakiwa aende jela miaka 30 kwa kesi ya mauaji, kwa sababu yeye ndiye aliyesababisha kifo hichi. Basi pale mambo yalikuwa mazito. Mara baba yake na Priscilla sasa ugomvi na mama yake. Nani Uncle John? Uncle John ndio nani? Ugomvi ulikuwa mkubwa, familia tena ikawa tafarani, huku mambo yakawa tena hatari. Wakati huo mume wake na Priscilla yuko chini ya ulinzi na Priscilla amekamatwa na kuhukumiwa jela. Ndugu mpenzi msikilizaji wa simulizi yangu, ni kufundisha jambo moja tu. Mimi ndio mtunzi wa simulizi hii na ndio mwandishi wa simulizi hii, na mimi Mr. Mengi ndio nilosimulia simulizi hii. Lakini kitu ambacho tunajifunza hapa ni kwamba mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Priscilla hakuwa na tabia hizo, ila alizikopi kwa kuona ni tabia sahihi kutoka kwa mama yake. Hivyo yaliyomkuta yote hayo na alokuwa anayafanya yote hayo ni urithi kutoka kwa mama yake. Hivyo mama yake Priscilla aliyoyafanya hayakuwa sahihi, na ndio maana Priscilla alilisi jambo lisilokuwa sahihi. Sasa basi, akina mama, akina baba, pande zote mbili, mtoto usimwonyeshe tabia ambazo hazitomnufaisha baadaye katika maisha yake, kwa sababu utakapomfanyia hivyo, yeye ndiye atahisi kuwa ni maisha sahihi ya kuishi, na badala yake atapata madhara kutokana na kile ambacho wewe umewekeza katika kichwa cha mwanao. Nadhani tutakuwa tumejifunza wote kwa pamoja kupitia simulizi hii. Lakini ndugu yangu, ni kuombe jambo moja tu, kama ndiyo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, na kuomba click button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu mara tu ninapoziupload. Lakini usisahau kudondosha comment yako juu ya simulizi ambayo nimeitoa. Asante. Ni mimi ndugu mwanasimulizi wako nijulikanaye kwa jina la Mengi aka Kisiki. Asante kwa kunisikiliza.